2371 waliweza kujitokeza kwa ajili ya kushiriki michuano hii na klabu kama 193 ambazo zimeshiriki michuano hii, na baadaye zikawa zimechujwa katika kanda hizo tano ambazo zilikuwa zimeshiriki, na fainali wakawa wameingia watu 33 wa upande wa bao pamoja na draft. Fursa ambazo kwanza zimetoka kutoka Tulia Trust ni pamoja na zawadi ambazo zimeweza kutolewa. Tumeona hapa mshindi wa kwanza kwa upande wa bao amepewa shilingi milioni 1, mshindi wa pili amepewa laki mbili, shilingi 500,000 na mshindi wa tatu amepata shilingi 300,000. Na upande wa draft pia mshindi wa kwanza amepata shilingi milioni 1, wa pili amepata shilingi 500,000 na watatu amepata shilingi 300,000. Sasa hizi fedha kupitia klabu zao naamini kabisa zitakuwa zimewezesha kiuchumi na wewe unaweza katanuka zaidi na kupata morali ya mwakani kufanya vizuri zaidi na kuleta hamasa kubwa katika vijiwe vyao, lakini pia kuongeza fursa na wachezaji wengine ambao sasa itaonekana mchezo wa bao na draft umekuwa fursa pia kuwawezesha kiuchumi kama ilivyo mpira wa miguu na michezo mingine ambayo wengi wamekuwa wanajitokeza kudhamini. Na nafikiri pia kupitia michuano hii wadau wengine wajitokeze kuweza kuleta hamasa kuweza kudhamini. Tumeona taasisi au idara zingine zimekuwa zikidhamini michezo mingine mbalimbali, wanasahau kudhamini michezo midogo midogo kama hii. Sasa hii itakuwa inaibua fursa kubwa za kiuchumi na makampuni mengine kuweza kujitangaza kupitia michuano hii.
Kwa jina naitwa Anthony Selemani Kombwe, nafahamika kwa jina la Moshi Investment. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha bao kata ya Iganzo stendi ya Chunya, na sisi ndio wa mabingwa pekee ya bao Mbeya, tunatokea Iganzo. Matarajio yetu kama tulivyosikia mheshimiwa amesema mwakani zawadi itaboreshwa. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji sana hiyo zawadi ikiboreshwa, na sisi tutakuja tukiwa bora zaidi. Hivi tunaenda kuweka vijana wangu wanaingia msituni kwa ajili ya kujifua, kwa ajili ya kuja na makali zaidi ya haya tuliyokuja nayo leo. Safari ilikuwa ni ndefu, changamoto zilikuwa ni nyingi, timu ni nyingi kwa kweli. Tumepata upinzani mkubwa, lakini kwa sababu ya ubora wetu tumefanikiwa.
Tumefurahia sana na tunatamani kwamba kama alivyoeleza kwamba haya mambo yaendelee hata mwaka kesho pia tufanye kwa mtindo kama huu, lakini tunatamani pia kwamba wafanye usajili, kwamba michezo waweze kufanya usajili ili watu wengine waweze kuona kwamba ni michezo ya maana, yani watilie maanani zaidi, kwa sababu ni michezo ambayo kihalisi tumeipata elimu kutoka sehemu fulani, wanasema baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia kukuza uwezo wa kufikiri wa mtu ni pamoja na draft. Kwa hiyo kwa sababu ni mchezo ambao unatusaidia kuboresha uwezo wa kufikiri, ilikuwa ni vema pia wauboreshe kwa mtindo huu kama anavyofanya sasa. Kwa kweli tunamshukuru, tunashukuru sana sana. Kwa kweli kwanza mwanzoni watu wengi walijua kwamba labda zawadi itakuwa ni ndogo tu, lakini kumbe zawadi tumepewa zawadi kubwa. Kwa hiyo tumejua kwamba badala ya kuwekeza jitihada ndogo kwa sababu zawadi ni kubwa, basi sasa tumejipanga tuweke jitihada kubwa zaidi kulingana na zawadi ambayo tumepewa pia.
Tunatamani Mbeya hapa kiwe kitovu cha michezo hii, ili huko baadaye tusishindane sisi tu kutoka kwenye kata zetu, lakini tushindane kutoka wilaya zingine, alafu tuwe na mshindi wa mkoa, alafu tukishakuwa naye huyo basi tunaita mikoa mingine inakuja hapa, alafu tunawaonyesha kazi, kama zawadi zinabaki hapa au wanaondoka nazo. Kama ambavyo tunafanya mashindano ya ngoma, na lengo letu la kufanya hivi ni pamoja na kuenzi utamaduni wetu. Tunafahamu utamaduni wetu si kwenye ngoma pekee. Kwa hiyo wenzetu wanacheza bao na wenyewe tunataka kufanya hivyo, lakini tutaendelea kutofautisha kwa maana ya kwamba tutakapokuwa tumemaliza mashindano ya ngoma, basi tutakuwa tunaingia wenzetu vijana kutuonyesha vipaji vyao, alafu tukimaliza tu zoezi la vipaji tunaingia kwenye bao na draft.